Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanya.
Si ni ukweli?
Kuja baadaye.
Mzae, unajua wewe shida yako tena nayo wewe na nilikuwa nimeambia msichana wako mama na mama.
Wewe
Wewe ni kama ni bongolala.
tutaheshimiana na wewe. Wacha kuniita mzae kitu ya kwanza.
Sasa unaacha unauza shamba, unauza shamba, unakopa dau juu ati umeona tu mtoto ati unaona wacha kufuatafuata urembo.
Kwanza lipa deni.
Wewe ni mzee, uko na watoto wakubwa.
Katesh, tueleze ukweli. How comes hiyo title deed kuna jina yako?
Si shamba, I bought that land.
Nini ili happen? With who?
It's with who? With the process of lawyers and all that.
No. Lazima kuna ule mtu mwenye uleta hapo ni nani?
Mwenye alikuwa na process hizo vitu zote.
Mwenye alikuja kubuy hiyo shamba.
So to be obvious.
Ule mwenye nilipata ile siku mkiongelea juu ya mashamba kwa simu.
Na nikamwambia kuna mahali shamba inauzwa and I would like to buy that land.
Nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu.
Yeah.
So aim yako ya kuja kwa hii familia ilikuwa udisolve kila kitu. Baba Sally kwaje?
Niko poa.
Kwa poa?
Yeah.
Leo tena nimekuleta hapa.
Aha.
At least sasa unajua tumepata ukweli. So umeona saa hizi huyu ana mimba.
Eh, nimejionea.
So amesema hii story yote sijui ilikuwa fake, sijui walikuwa wamefake na Tesh. So wacha kuelezea.
Niaje dada?
Niko poa.
Mi nimekuja hapa kukuomba msamaha juu ya ile story ya ball ilikuwa ya uongo. Nilikuwa nabeba, nilikuwa nimeambiwa na huyu niweke manguo, nifunganishe hapo ndo watu waone niko na ball. Tutanganya Boni.
Unaambiwa juu una akili wewe, si ndio?
Nilijua tu ni huyu mshenzi.
Si uliniambia nifanye hivyo, nikikosa kufanya hivyo unanifukuza.
Unaambiwa juu una akili ya kufikiria, kwa kichwa umeoza tu.
Uliniambia nifanye. Haina shida.
Mimi ndo nafanya ufikirie, si ndio?
Uliniambia nifanye hivyo.
Nafikiria on your behalf, muangalie kukonda kama babake.
Hana shida.
Na nilijua tu hiyo mambo yote ni wewe ulikoroga koroga hapa.
Ulijua nini na venye ulijua what did you do? Time yenye ulijua ulifanya
Crazy family. This is a crazy family. You see?
Bro, wacha madharau.
Hapana, si madharau. Wewe si unaona venye wana behave. Ni kama they wanted something from me. Which they
Mimi
You don't have anything that you want.
haven't.
najua tu.
I don't have anything. Ask your man.
You got nothing.
Ask your man.
Who
Mkigwama huko Mombasa, nani alimtumia pesa? After mmeuza shamba, nani alimtumia pesa?
uko na
Nyinyi ndo mspend.
excuse, Sam uko na deni ya huyu.
Muulize.
Eh, si alinikopesha.
Unakopa, unashindwa kukopa bank, unakopa sanino.
Kwani kuna shida gani?
Because I have money.
Eh?
I'm the other name of bank.
Saini aibu gani?
Jina yangu ya pili ni bank. If you don't know, for your information.
Si wewe
For you, I can see how expensive you are.
Yeah, sure.
Uh-huh. Naona how expensive you are.
Yeah, sure. You can see. Muulize nilimkopa.
We ulikopa pesa ukafanyia nini?
Si alikuwa anakukopea
tulikula na wewe.
Alinikopea, were you there?
ukule.
Shut up.
Si unajua unakula pesa kama
When it's your turn you are.
Nilipeana huko 100
zimekarangwa.
Wewe ndio ulifanya akakopa.
Gs for yourself.
Mshenzi wewe.
For your safety, 100 Gs.
So unamdai.
But hiyo story kwanza umekubali?
Yeah.
Nimekubali nini?
Umekubali ilikuwa hiyo mimba ilikuwa fake.
Eh.
Juu fake?
Eh, hiyo mimba ilikuwa fake na hakuna venye Tina ama Sally angeolewa na tunamuita Boni.
Eh.
Yeah.
Hiyo ni your son in law.
No.
Lakini wewe si wewe.
No, my son-in-law, from which point?
Sahi hakuna hakuna
From which point? From which point?
But wewe
This is not my mother-in-law.
Salome amemtema na huyu tena amemtema.
No way, no way.
Hakuna msichana
Sally, Sally haruki hapa.
haya basi pia mimi nimekutenda.
Eh, na kwani kuna shida? Do you think nilikuwa very proud nikikaa na wewe? Hai.
So mission ni
Sitaki mchongo, I want a real thing.
Usiniite mchongo tena.
Sitaki mchongo, I want the real thing. Sio.
So eti walienda mpaka hosi wakafeki hiyo test kit wakatumia huyu ndiye aamini mimba ilikuwa.
Ilikuwa kazi ya huyu. Walienda kuongea na daktari.
Yeah. And I'm proud of that because at the end of it nimepata kitu nilikuwa nataka.
Kazi yako hapa wewe.
I'm supposed to be celebrating.
Wewe ulitumwa na shetani ukuja kuharibu watoto wangu alafu
Sijui mnanifanyia nini.
Si eti alitumwa na shetani,
Mzae,
Na kama nafanya kazi ya shetani, at least penye yako atanilipa fiti because it was a mission accomplished.
huyu ni shetani. Wewe ni shetani. Utakuja kujua baadaye.
mzae, unajua wewe shida yako tena nayo wewe na nilikuwa nimeambia msichana wako mama na mama.
wewe
Wewe ni kama ni bongolala.
tutaheshimiana na wewe. Wacha kuniita mzae kitu ya kwanza.
Sasa unaacha unauza shamba, unauza shamba, unakopa dau juu ati umeona tu mtoto ati unaona wacha kufuatafuata urembo.
Kwanza lipa deni.
Wewe ni mzee, uko na watoto wakubwa. Utaspend hivi hivi hivi. Umekula inheritance yote imeisha.
Nani amekwambia imeisha?
Ndio hii. Iko wapi?
Kwanza hiyo pesa umenikopesha ujue we imeisha. We huwezi lala na wasichana wangu wote alafu.
Lipa pesa ya wenyewe.
Sio ilikuwa biashara.
Hakuna kitu analipa, hakuna kitu analipa.
Kama it's your money enough, lipa
Hiyo imeisha.
Sio ilikuwa biashara.
pesa ya wenyewe.
Eh, umelipwa ikaisha.
Wewe unijui poa.
Eh.
Unijui poa.
Unajua hizi shida zote wewe unaleta.
Hiyo imeisha.
Nimeleta shida zote aje?
Utalipa hizo do.
Sahau na hizo pesa.
Ni nini nimefanya?
Eh, hakuna pesa nimekurudishia.
Pesa zangu lazima zikuje.
Hizo
Ni nini
And
pesa hakuna kitu
nimemfanyia unaniambia hizi
it is a must.
anapata.
shida
It
Zirudi basi kama
zote nimeleta?
is a must.
Hizo pesa hakuna kitu zinakuja.
zina miguu zirudi.
It is a must.
Kama zina miguu zirudi.
Ama mkuje nyi wote na watoto wako niwapee kazi.
Venye ulikaa na Sally, hizo pesa baba hakuna kitu
Mnipigie kazi.
Kazi.
anakupea.
Wewe umekaa kwangu muda gani?
Kwa hivyo
Shindwa sijakaa kwako,
Ulikuwa babako alikuwa
you are
nilikuja kwako
analipa nini?
prostitute
nikafanya nini?
Si umekuja kwangu
on the other end.
Nonsense, na wewe unaongea nini?
kuishi.
Kwa hivyo si unasema mlipi pesa juu venye mlilala na yeye, so unauza ama indirect unauza ama
Eh, hakuna kitu nalipa, sahau. Wewe unaongelelea nini? Tuende na yeye.
Tuende naye wapi? Mimi kitu zenye sahi for
Muende mahali mnaenda.
sema unauza ama
now I want my money.
Amfanyie kama babangu.
I want my money.
Usitusi watoto wangu.
kwenda
I want my
Usitusi watoto
huko watoto
money for now.
wangu.
wanakufanana huku ni empty.
For now I want my money.
Haina shida, uko na mgani, uko na
Usitusi watoto wangu.
Ai, huku ni empty.
mgani, uko na mgani.
Ya siwezi zana kwa zinakaa hivi.
Zaa wako amfanani.
Wewe unadanganya watoto wangu alafu na unaanza kuambia wanauza.
Mimi nazana mtoto na brain. Watoto
Wewe
Mzae mwenyewe ni
ni hawa
ukiwa na wao nani
bongolala.
staki.
anauza?
Wewe mwenyewe ulidanganywa na watoto wako wote.
Ukiwa na watoto wangu nani anauza?
Lipa deni dadi.
Umeona, sikiza, acha
Hakuna kitu anapata.
Hebu tusikie, tusikie.
nikueleze.
Wewe pesa iliisha.
Alidanganywa aje?
Umedanganywa vizuri, umeuza shamba, umeenda Mombasa.
Mm. Mm.
Pesa imewaishia, umeniomba do.
Mm. Mm.
Si nilikutumia 100 Gs ama niko na siko na message?
Mm.
Nimekutumia do.
Mm.
Zimeisha. Hadi hata siku siitishi hiyo fenyo tena nililipa extra hizo 100 Gs zangu za do.
Mm.
Nye mlikula na huyo.
Mm.
You are whatever. I don't know.
Neno.
Kwanza bwana, kuna kitu nataka utuambie ukweli, ukubali. Mlala na huyo wakati ulikuwa mlevi.
Labda alikuja sijui, lakini kulingana na yeye anasema ni hivyo.
Yes or no? Mm. Mm.
Maybe she raped me.
It's okay then.
Ati mimi nikakurep
Sawa.
Yeah.
tena.
Yeah, juu mimi sielewi, yeye mwenyewe ndiye anasema hivyo na lakini nilikuwa mlevi hiyo siku.
Mm.
Me I just found myself naked.
But sasa mimba haikushika, si ndio?
I just found myself naked.
Hakuna ball nilipata, lakini mimi ningemrape aje?
Ah.
Ask her.
Haya. So ni sawa basi.
Sasa nikuulize hapa kuna kizungumkuti sijui.
Mm. Mm.
Kati ya mtoto wangu na wewe nani anaweza rape mwingine na wewe nakujua?
Imagine.
Your crazy family can emulate what she can do. Vituko zenye mko nayo hata mtu hawezi staajabu ati she's capable, you are capable of doing it.
Nikitaka nitafuatilia ukweli, nitafuatilia ukweli na nikijua ujue mimi, ujue
Ukweli gani? Ungefuatilia ukweli ya shamba yako kwanza.
mimi ni Mkamba, mtoto wangu ni Mkamba. Hiyo ni maneno mengine. Utajua.
Do whatever you can.
So una plan kufanya nini?
Eh?
Wakamba na makamba zao. Mtaka mtufunge ama?
Utajua tu, usitaki kujua.
Hata wewe Mkikuyu na pesa, ulikuwa unakuja kuuza shamba ndio fanya nini mshenzi?
Wewe ulikuja ukauza pesa yetu. We Mluya we, hiyo kireipi yako hii itakaa tu vile inataka.
Utakufa tu.
Nimekwambia mzee amechanganyikiwa.
Mm.
Huyu ni mtu wewe ulipataje hawa watoto wewe?
Hana shida, tupate hivyo.
Eh?
Uko na mmoja.
Wewe kwanza nyamaza.
Ulikuwa uko mtu
Unaongea unasema nini?
Nyenyenyenyenye.
Unasema nini?
Siwezi kusikiza ukiongea.
wewe unaweza kuwa proud na father like
Soma tu venye unataka.
Hana shida, ni babangu.
mtu ameuza shamba zenye mnafaa
Kwa hivyo
Hana shida, ni babangu.
mpate nayo chakula.
Kwani kuna shamba?
Shamba babake alimgawia auze, alafu
Si hata nyinyi mnajiuza.
tunajiuza na nini?
So
I work for my own.
Na rape watu.
wewe ukuona aibu unabebesha mtoto wa wenyewe manini anabeba?
aibu gani? Hakuna venye bozo huyu na nani na Salome
Huyu hawezi sikia kitu, ajui uchungu wa mtoto, huwezi.
Mm. Mm.
hao watoto ni underage.
Mm.
Si kila mtu ako na ID hapa na hakuna venye wataolewa na hasura after all I did for them.
Mm. Mm.
Which hustler? Which hustler? Is your man kama wewe.
Huyu mwenye ana hustle 100,000 anakopesha mchongo wangu Sam.
Mm.
So kama wewe pesa
Uko na madharau.
Sina madharau na usiniambie niko na
zangu mlikula na huyu.
Hii ndio mara ya mwisho nimekuambia, akiniita mchongo tena, huyu mtamchukua, huyu mtamuokota hapa chini.
madharau. Utafanya nini? What will you do? Utadu? Ni nini utafanya?
Usiniamshe hasira. Wewe unanipea pressure kwanza.
Kwanza nataka ipande. Do your worst.
Usijaribu kutusi babangu wewe.
Nini?
Wewe baba yako ni mtu.
Usijaribu kutusi babangu.
Nini?
Sikiza, acha nikwambie.
Hana shida.
Hebu simama.
Sikiza.
Hata wewe Boni mchongo.
Sikiza.
Mchongo akazaa mchongo mdogo.
Sikiza. Sikiza, acha nikuelezee. Huyu baba yako maisha
Usitusi mtoto wangu tena.
Hana shida, hata yako imekupeleka hivi hivi.
nini? Saizi
Wewe mtu confused.
Eh, ona unakaa aje?
confuse,
Mtoto wa
Unakaa
nataka pesa
shetani.
aje?
zangu wewe.
Wewe hata una aibu ukikula maua za masisters wawili wanafuatana watoto
Lipa deni.
Haya.
Lipa, unaongea hivyo ndo usilipe deni.
wangu wote.
Lipa deni
Sasa hiyo inakuhusu na nini?
Unasema hivyo
yenyewe.
Ulikuwa unataka wakule
ndio ufuate ukakule.
Nini?
wewe mzee.
So hiyo pesa ulikopesha alafu ukaenda na huyu Mombasa?
Alipe deni yenyewe.
Tulienda Mombasa kama kawaida, unajua tu ni Jezebel.
Mm.
Nilisukuma cha lazima. Mimi sikukataa.
Mm. Alafu after kufika Mombasa?
Tulienda vacation huko.
Mm.
After kufika huko si unamjua tu akajificha. Mimi nikalala kwa room yangu na yeye akaenda kwa room yake.
Ulikuwa unataka tulale na huku unakaa hivyo.
Ona, sikia mzee Bongolala
Hii ni nini?
Mm.
ameenda ametumia pesa.
Nilikuwa nimeenda beach, sikuwa
Mm.
Ni kama ameenda na sister yake.
nimeenda kukufurahisha.
Mm.
Wakaenda, pesa bado inaitishwa tu.
Mm.
Mzae, nikuitisha pesa.
Sasa wewe kama umeenda na bwana yako vacation, mbona msilale naye kwa room moja?
Tulikuwa tumeenda kulala ama kuswim kwa nini?
Ulikuwa unalipiwa uende ukalale na mwanamume mwingine.
Yeah, uliniona na yeye. Tulikuwa tumeenda.
Eh, najua huwezi kosa, huwezi kosa.
Kwa nini ulijificha ukaenda kwa room nyingine?
Wewe funga mdomo.
Wewe tunakujua, tunakujua.
Hii kitu inang'orota kama nguruwe, utalala nayo aje?
Si ulimpendea hiyo, si ulimpendea hiyo.
Nini? Hakuna. Siwezi mimi pigiwa kelele the whole night na mtu.
Wewe. Acha nikwambie. Hata huyo mtu mwambie asinitusi tena.
What will you do?
Wacha madharau.
Mzae, kitu yenye naweza kuambia, rudi Ukambani, panda maembe tu.
Sina madharau. Utafanya?
Sijui shamba imeenda wapi.
Anapanda wapi?
Iko already iko.
Ah,
Ama ulime mawe.
Haya sasa tukiingia kwa historia ya shamba.
Unafikiria
Ulime mawe huko. Juu maisha sasa, wachana na mambo ya warembo warembo, wachana nayo kabisa.
anapanda maembe wapi? Kuanzia hapo.
ndio nikuachie wasichana wangu wote ufanye vile unataka.
Sasa umeshindwa kumaintain.
Ni maintain aje?
Na hii shamba iliuzwa aje?
Wewe unaweza fuata msichana wako hivyo hivyo tu ulale na yeye.
Si umuulize, si mwenyewe alisema anataka kuuza shamba, si umuulize aliuza aje.
Bro, wewe ni kama unajua historia ya shamba. Hiyo mimi sikuwa najua. Iko aje hiyo?
Mimi najua story ya hiyo shamba. Mzae vile anakuambia ni pumbavu tu bongolala. Shamba already iko kwa jina ya huyu madam. Usi ndio uitwe Tesh? Yeah. Shamba already iko kwa jina ya huyu.
Sasa kama unanifukuza, ujue, unaona penye umejenga? That's my land.
Uzuri wako tuliandikisha marriage certificate.
72 hours I don't want to see you. Hakuna marriage certificate kama shamba nikuulize kama shamba
Jina ya hiyo marriage certificate iko pia na jina yako. Kwa hivyo ujue bado
Sasa hiyo kitu kidogo, wewe ni kama umewekwa, wewe ni kama umewekwa.
imeuzwa bila wewe kujua, marriage certificate iko wapi?
Na hao watoto wataenda wapi kama umeuza shamba?
Sijui
Ana shamba
huyu acha nikwambie, wakati mimi nilimwambia niko na shida, alienda akaniletea customer. Kaenda akakuja na mtu.
as a good wife.
Akaniambia
Tulia tuelezee, eh?
huyu jamaa ako na pesa na anaweza nunua shamba yangu vizuri, atupee pesa cash. Mimi nikamuonyesha sehemu yenye iko nyuma ya nyumba. Nikamwambia tunaweza uza. Sana nashangaa kuona hiyo title deed imewekwa tu kwa nyumba yetu na iko na jina ya bado iko na jina ya huyu. Sana nashangaa. Sasa imeingilianaje?
I bought that land.
Lakini uzuri nimekula pesa, lakini mimi hapo nimeandaiwa, kuna mahali nimedanganywa.
I bought that land.
Sasa hiyo pesa ulifanyia nini?
Pesa si tulienda vacation na.
Mjinga wa mwisho.
Mzae, si umesikia? Umesikia?
Yaani
Ulienda vacation na hata huwezi fikiria ununue shamba mahali pengine, unaenda vacation kuogelea tu juu
Hata wewe na akili yako utauza shamba aje uende vacation. Unaenda starehe.
na wewe ulimuingiza box.
kuchoka.
Kurambe.
Si kumuingiza, nilimwambia mwanaume ako over 40 years ni mtu
Wewe ndio ulimwambia muende.
Kwani ana akili?
wa kuambiwa kitu. Yeye mwenyewe hana akili ya kwake. Aliniambia anataka kuuza shamba. Mimi nikakuwa bibi mwenye anasikiza mzee wake, nikamletea mtu wa kununua shamba. Na sasa si shamba nilinunua.
Na wewe kama siko
Kuna kitu kuna
Kama wewe ni bibi mzuri, kama wewe ni bibi
Uulize.
akisaini hizo document na juu ukiuza shamba lazima upitie kwa lawyers and all that.
mzuri,
Were you blind?
No. Kwanza hiyo sehemu tumeuza pesa kidogo. Mimi nataka irudiwe tena
kama
Saa hii ndo una
tufanye
wewe ni bibi
realize.
valuation.
mzuri, mbona ulikubali mkauza pesa kidogo?
Saa hii ndo una realize.
200K kwa eka mbili.
Starehe ilikuwa imekuweka mbele.
Wewe ni mjinga wa mwisho.
200K kwa pesa kwa
Wewe starehe ilikuwa imekuweka mbele. So ridhika tu.
wewe ukiangalia hapo hakuna pesa yako.
Niliuza pesa kidogo. Ukipewa 200K utaona
Wewe unafaa
Kama
Nataka pesa
kidogo.
ulikubali ya nini ulikuwa bibi
zangu.
kuwa
mzuri?
Kwenda huko kwanza
umenyamaza.
Hata
I want my money.
sijui utajenga
kwenda na huko tembeza
Wewe hata una shamba.
juu ya miti ama
kiatu, hana shida.
Tulia,
Sina shamba
sasa
tulia, tulia, msirudishie maneno.
nilima au macha yo.
Nonsense.
nyinyi IDP penye tunaongea iko hiyo shamba hamna.
Wewe nimekwambia una shamba, una kitu na pesa yako yenye umenidai 100K hauwezi ipata. Vile umefanyia watoto wangu hiyo pesa imeisha.
Haya, tulia. Mimi niko na mambo na hiyo story ya shamba.
Unasemaje?
Eh.
Ati siwezi pata hizo pesa?
Amekwambia usahau na pesa kama usikii.
Eh. Ulioa Sally ukamtumia ukaachana na yeye.
Mstaki alipe deni yako.
Unataka apewe ndo ufuate,
Umekuja hapa kwa sister yake
Kwani kuna shida?
tunakujua.
ndo huyo unaona vile ulimfanyia sasa.
By fire by force.
Eh, hiyo ni 50K 50K, pesa yako imeisha.
So ulidanganywa uuze shamba muende vacation.
Una pesa utapata. Eh.
Ukauza hiyo shamba mkaenda vacation.
Wakati nilimleta Ukambani alijua mambo ya kamuti.
Eh.
Hiyo ndo ananitumianga mimi, siachiliangi vitu zangu hivyo.
Na si wewe pia utumie kamote.
Na sasa mimi mwenye wewe mimi wakukuja na wewe
Wewe ni kamote.
Natumia ya nini?
Hauna aibu nakwambia.
wakuzaliwa huko eh.
Natumia ya nini?
Hawa watu wako na akili kweli ama? Why did I line myself here?
Wewe hufai kuwa wewe wanaume akiongea huyu hafai kuwa anaongea. Huyu mtu pesa yake imeisha.
Kwani we Teshi umeingia kwa familia na umekoroga kila kitu.
Next time mtu akitaka bibi aangalie baba zao.
Si hakuna kitu nimekoroga. Mi shamba yetu kuniambia wewe ukiniambia unauza
Umemdanganya mpaka akauza shamba.
Umeharibu, umemdanganya akauza shamba, umeharibu kwa mwanaume wake.
hii nguo, alafu nikulete client uuze, alafu nione nayo ndo
Wewe naye
Ah, nyamaza huyu.
ninunua, utataka kujua
umedanganywa, fake mimba, umekuwa
Hana shida, haina
sifili?
bongolala.
shida, haina shida.
Wewe na baba yako akili yenyu.
Si hata umeharibiwa familia, umeharibiwa familia.
Familia yangu gani?
Umeharibiwa.
For your information, mimi niko na mtoto.
Nonsense. Hana shida.
Mtoto mgani?
Kuna mtoto, I have a family.
Mtoto mgani?
Wewe umekunywa pombe ikakuloa hata huwezi zalisha.
Dead living.
Kwani ni siri?
Wewe umeuza shamba.
Haina shida, shamba ni
Umeuza shamba. Saizi ukiachiliwa saizi Nairobi ni kuhangaika tu.
Na
Ama urudi huko Masaku ama wapi? Unatoka wapi?
Sijui.
Uende ulime Hapana, arudi huko Masaku aende kaa.
Bro, wacha madharau.
Ukae na wazee wenzako.
Unajua unadharau mzae. Wacha kudharau mzae, bro.
Hapana, mzae amekuwa pumbavu.
Si kupenda kwake
Kijana na
Mwenyewe ameshajidharau.
Kas, kas.
Wewe ndio umefanya
Curse you.
Kwenda huko.
You can curse me.
Hata kwenda huko.
Over what?
Unafanana.
Over what?
Hana shida.
Do I owe you Do I owe you anything?
Umetoka wapi?
Remember what you have done to my family.
What? You've done
You have wasted my two girls. You have put in one stomach. Now,
Mzae, sikia. Ongea tu Kikamba. Juu Kizungu wachana naye.
Inakulemea.
Wewe, wacha kunini.
Ongea tu Kikamba. Ah, acha mzae ongee tu Kikamba.
So mko na huyu ama?
Eh?
Tuko pamoja, nipelekane naye wapi?
Haya, wanajuana sana.
Sikiza, mimi sitaki
Nipelekane na hebu songa.
Si hivyo, huyu anataka huyu apewe pesa ndo amfuate.
Haya, sasa wacha niulize.
Anakulanga pesa wanaume.
Au
Najuza.
Eh, na hiyo ndo kazi yake.
Okay, na ni wewe ni kwa nini Na si hata wewe ujiuze, ujikule, uache kukauka hivi venye umekauka kama
Endelea kujuza. Siwezi. Mimi nimekauka, mimi ama wewe?
Na ukitaka kujua mtu ni mbaya, angalia tu nywele yake.
Haina shida.
Ona huyo.
Yeah.
Una pesa ya kusuka. Wewe ni rasta man.
Look, yes, and I'm proud of it. This is my hair. Sio bandika.
Nimekwambia mzae ni mzae wa wanafaa kae Masaku. Sasa kati ya dreadlocks
Na braids za mia ni nini expensive?
braids za six. We mzae, look for something to do. Nairobi is not your situation.
Unaongelea Hata
Fanye.
Wewe na watoto wako mtoke Nairobi.
hujachana nywele, hujachana nywele. Nguo zinakaa kama unaenda mazishi, unaongelea nini?
Nikwambie, Acha nikwambie. Mimi sitaki kusikia sauti ya hii nyumba. Unajua vile imenifanyia.
Nataka pesa zangu kule mzae na kumvunja.
Hutaki kulipa deni.
Nimekuambia hizo
Sikiza, mzae ukitoka hapa ndakukunja.
Bro, usipeleke mzae mbio bro.
Namvunja huyu.
Unajua kuna kitu nataka
Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu.
Namkosa heshima huyu.
Jaribu.
tulia nifuatilie kitu moja hapa kidogo tu. Mzae yao kamsi uliuza shamba na title deed kuna jina ya Tesh.
Sasa ndo sijui.
Si nilinunua shamba.
Hapo ndio nakwambia hatujamalizana. Hatujamalizana na yeye.
Haya.
Sasa
Alafu
Hiyo jina
uliniuzia shamba tujamalizana wapi?
Hajamalizana sema sikiza.
nilimuuzia, alienda akaleta customer.
Ilikuwa mpaka na lawyers
Alienda akaleta customer.
Alienda akaleta customer.
hatujamalizana.
Yeah, let me tell you, let me tell you, let me tell you the owner of the property for now ni huyu na huyu akona, nimefuatilia story yote na huyu akona another man in which si huyu Bongolala.
Sikia. Nilijua tu. Nilijua.
Unaona?
Ako na mwana
Nilijua.
Akona mwanaume mwingine in which alinunua hiyo plot na akaandika kwa jina yao.
mwingine anaitwa Sweet Bay.
So huyu huyu ni referee, huyu ni linesman.
Hiyo story ni ukweli.
Huyu ni
Who is the loser?
Sasa, okay, I'm asking one question.
you are the see
She used to be my wife. She still can remain my wife.
I'm not. I'm not. And I will never.
The loser is the man behind you.
No, I'm not your wife.
Sasa wewe
you are the stupid man I ever seen in this world.
Man I have ever seen.
Kwa sababu ya nini?
mzee na wewe unadanganywa aje hizi vitu zote zina happen.
You are still claiming the land is yours, yet is not
Shamba ni mayai eti ulienda pale tukasema tugongewe mbili.
Huyu hajaiandika barua ya divorce, hatujaimalizana na yeye.
Si shamba iko na process.
Oh,
Hey, hebu chunguza.
Bado unataka kurudiana na yeye?
Hebu chunguza kwanza, mtoke
Hapana, siwezi, siwezi.
Huyu hatuwezi mkubali.
kwangu, mtoke kwangu kwanza.
Siwezi.
Mtoke kwa
Ati tutoke
Hadi
shamba yangu.
kwako, ati kwako
kwako.
Mtoke kwa shamba yangu.
utajuu jui.
72 hours mtoke kwa shamba yangu.
Wewe ndo unaenda, wewe ndo unaenda.
Utajua.
nataka na mimi nataka pesa zangu. Kinataka kiwakaliwe.
Hakuna kitu unapata, hakuna
Hakuna mahali tunaenda na wewe
Nataka pesa
kitu
hakuna pesa
zangu.
unapata.
unapata.
Wacha tuone.
Hiyo sahau.
Maisha.
Na tutakuroga.
Ah!
Utajua
Jaribuni. Jaribuni muone. Urogi yenyu inaweza panda ndege. Eh?
Utajua hata
Wewe utajua.
Najua urogi yenyu ukamani komani
chungiza.
Kabla ndege zitengene
imezoea tu kurotate hapo. Mimi napaa, mimi napaa, mimi napaa. Mimi napaa sikia.
before they make aeroplanes we used to fly by use of witchcraft. Unasikia?
Bongolala, si ungeroga pesa zako zirudi. Shamba yako irudi.
Wewe mzae unajua kuna kitu.
And by the way, you look like a witch.
Mimi nakuonea huruma manze.
Are you a witch?
Wewe umedanganywa aje hizi vitu zote?
Kama umekaa na mrogi unauliza nini? Hiyo miaka yote.
Unakaa tu mchawi by the way. No, kamwili
Nini ilikupendeza kwa huyu?
Eh?
Nini ilikupendeza kwa huyu?
Huyo alikuwa na bahali kabla nimuoa akiwa msichana, after mama huyu kupasa alikuwa amesimamisha vizuri, alikuwa mrembo, alikuwa mrembo sana.
So huyu ndio ilikuchanganya mpaka ukauza shamba.
Alikuwa akusema ukweli, na alafu aliniona nikiwa na pesa akanifuatilia kama tu.
Pesa gani na ulikuwa unauza shamba?
Pesa zenye nimekupea.
Pesa gani na ulikuwa unauza shamba?
Wewe pesa yako umenipea juzi na nimekwambia sitakurudishia.
Nataka hizo pesa.
Umeharibu wasichana wangu, hiyo umejilipa.
Nimeharibu aje?
Kwani umefanyia nini huyu na sister yake?
Nimemfanyia aje? Ende amenitumia vibaya ma.
Sio ulienda ukakunywa pombe zako hapa.
Muulize pesa zangu leta amekula.
Usiblame huyu ndiye aliharibu wasichana wako. Huyu ndiye alitumana huyu.
Kwani sasa mlituma, najua tu mlituma, lakini haina shida.
Mm?
Mtumwa wawi, mtu mwenye anatumana ndio anamalizangwa.
Pesa zangu, pesa zangu nataka.
Wenye ulikaa na Sally, hiyo pesa usahau.
Tutaanza na mamake, tutaanza na huyu alikuwa mamake.
Juu hakuna kitu ulipea babangu.
Sasa unataka kunifanyia?
Nampea nini? Yeye ndiye anafaa.
Hakuna kitu ulimpea. Hiyo pesa sahau.
Yeye ndiye anafaa nipe. For your protection nimewawekea nyi wote, nimekuja Nairobi nimewaweka.
Akupe nini? Nonsense. Je, ikaa kwako. Hata hakuna kitu ulinipea.
Mimba yenye ulikuwa na fake, ulikuwa unasema ulifekia, ulipatia wapi?
Si alikuja kwako usiku moja, hiyo nyumba hata ulifukuzwa kesho yake.
Ah, watu ni wenda wazimu.
Uko na pesa.
Yaani mpaka una fake test kit ya pregnancy.
Haina shida. Imagine.
Inaonekana ni ukweli.
Nakwambianga huyu ni shetani.
Fear me.
Result ilikuwa gani?
Hata sijui.
Result sasa ilikuwa gani?
Result ya?
Hiyo vitu zote ndio hiyo asio
Na hakuna mwenye ataenda up na huyu.
Ataenda, hakuna mwenye ataenda hapo na yeye na hao hakutaki sasa.
Na hata wenyewe na pia mimi siwataki, na pia Boni mwenyewe
Hatukutaki. Hata hatukujui. Na hata hatukujui.
Huyu msichana wangu
hawataki.
Hata hatukujui wewe.
huyu nampea mzungu very soon.
Mpatie
Wewe mzee, kumbe mzee, are you listening to yourself?
Na what?
Hebu aongee kizungu kidogo
Unafikiria mzungu? Unafikiria
Wazungu gani wako?
tusikie.
unafikiria
Wewe hauna kitu ya kupeana hata nini hauna. Sasa utaniambia nini?
Do you think you can shop a mzungu and you can shop a mzungu and deliver to your girl?
Enda huko. If you can.
Forget about that shit, man.
Wewe umenishangaza sana.
Just go back to Masaku.
If you can go,
Just go back to Masaku, plant watermelon, maembe and
hata ulifanya
Hakuna mtu anaweza kukubali wewe, ndio uchane nywele.
relax there.
Hata wewe ulifanya vizuri sana huku beba mimba ya huyu mtu. Sijui ungezaa
Siwezi, siwezi, siwezi.
Nimekwambia hawa ni wenda wazimu na wachawi wawili. See how they are behaving.
Listen to.
Wewe ndio mchawi.
Mzae, wacha niulize. Mahali umejenga, uliuza shamba mpaka mahali umejenga.
Nyumba tunakata na katikati.
Tunakata katikati kwa nani?
Na hiyo ya kando ni hiyo pesa yangu. Unajua kwa Masaku shamba ni bei rahisi.
Nakwambia hiyo pesa usahau.
Naweza pata shamba na 10,000, 3,000. Sasa hiyo ile 100,000. Hata in fact akinikatia hiyo bado tena nitakuwa na mdai tena zingine. Nitakuwa na mdai over acre.
Tunangoja sana.
Haya sasa acha Tesh tueleze ukweli.
Tunangoja tuone.
How comes hiyo title deed kuna jina yako?
Si shamba, I bought that land.
Nini ili happen? With who?
It's with who? With the process of lawyers and all that.
No. Lazima kuna ule mtu mwenye uleta hapo ni nani?
Mwenye alikuwa na process hizo vitu zote.
Mwenye alikuja kubuy hiyo shamba.
So to be obvious.
Ule mwenye nilipata ile siku mkiongelea juu ya mashamba kwa simu.
Na nikamwambia kuna mahali shamba inauzwa and I would like to buy that land.
Nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu.
Yeah.
So aim yako ya kuja kwa hii familia ilikuwa ulisolve kila kitu.
Hapana, huyu mwenyewe aliamka, mtu tu anaamka tu from nowhere, Anakuambia anauza shamba. Na mimi nikamwambia nikutafutie mtu, akaniambia ukipata ni saa mwenye atapata wa kwanza. Na tukalipa shamba, na sasa shida iko wapi? Na shamba tulilipa nipewa do. Shida iko wapi? Si hata kama singekuwa ni mimi nimebuy, si the fact remain angekuwa ameiuza.
So huku una plan kukaa kwa hii familia forever?
That's my land. Ah ah, wahame.
Patitwa.
Wavacate. That's my land.
Sijui mtaenda wapi na mimi siwataki kwangu.
Hata hakuna mtu anaweza kutaka wewe.
Kwako kuna mahali kunaweza kuja wewe.
Wewe unalalanga nje na
Mzae.
Watakaa tu Nairobi, wakifa tutazika
unasema huwezi kubali watu kwako.
Well, I can't argue with a raper.
Lang'ata.
You are a raper.
Kitu yenye naweza advice huyu mzae.
A raper. Rape man.
Nimeona amefika mwisho na naona akili ni kama inaenda mbaya. Tafuta kikombe, enda unaona si unaonanga ukipita pita street. Kuna watu wako wanajifaa jifaa kiwete kiwete. Hapa tu ndo unaweza survive.
Wewe ndio unaanza alafu akufuate.
Enda uchangiwe. Enda uchangiwe sawa.
Kama ataenda atakuwa amekufuata. Wewe ndio unaanza.
Si hivyo. We unafaa kuwa huko unasema mimi nitabaki.
Sasa mimi nakukopesha do, mimi nakupea.
Acha nikueleze. Acha nikueleze hiyo shamba nimeuza si ati ni ya mwisho.
Uko na ingine?
Niko na ingine bado.
Wapi? Otea wapi?
Niko na ingine.
Hiyo yenye mnang'ang'ania na brother zako karibu muone.
Yaani unadanganywa na mwanamke unauza kila kitu eti juu ya vacation.
Huyu hana kitu venye mnamuona hivi ni.
Nimekwambia huyu vile amefanya.
Nimefanya nini?
Nimekwambia vile amefanya.
Nimefanya nini? Wewe na akili yako timamu unaweza kubali.
Na si wewe pia ungeenda basi kwa hiyo madawa.
Mbona wewe
Nasema
Hiyo madawa hiyo kamote yenye unasema, si wewe pia ungeenda.
watu wa Kamote siku zao zimehesabiwa, najua tu.
Na sasa tumesema utaturoga.
Wakati atagoroka, yani atakuwa mwenda wazimu huyu, hiyo shamba bado itarudi kuwa yangu. Najua tu ni very soon. Hao hawakaangi sana.
Hakuna.
Wewe
Lakini si
Hakuna.
mzae.
ulisaini hizo vitu. Sasa kama ulisaini hizo vitu shamba itarudi aje kwako?
Wewe mzae unaishi kwa maisha ya ndoto.
Nini? Si nimekwambia valuation hiyo shamba tutarudi tuifanye tena.
Kama ulisaini.
Enyewe hiyo shamba 200 we
Ulishauza. The only thing now you can sell it's your kidney. Simple and clear.
200K. Unasikia mahali? Huyu mama kuna wakati mwingine tukilala usiku nilisikia tu akiongea mambo ya kiti huyu. Kwa hivyo mimi kwanza hata ndio nilianza kumuogopa, hata nikasema akilala room nyingine na shida. Huyu mtu anaanza kutoa kidney ukiwa umelala. Hiyo ni story gani anasema? Na sio mara ya pili ama hiyo ni mara sasa nimemsikia mara kadhaa akiongea juu ya kidney.
Uza kidney.
Unasikia?
Hata zako sijui kama zitabaiwa.
Na sasa hao watoto wataenda wapi juu huna shamba?
Juu zimezeeka.
Wewe na wewe unaingia.
Tangoja hiyo brother yake wanang'ang'ania aone kama
Si mimi nimempea ofa.
Wewe unaingiza aje box unausha mpaka shamba mzae.
Sikia nimempea ofa. Sikia nimempea ofa.
Surely why?
Sasa wewe unakaa na mtu for 20 years, huyu ni mtu umetrust, ndio?
Ona, sikia. Sikia,
Eh? Anakuja anakueleza tu vizuri, mfanye hivi. Na huyu mtu wenyewe
Idea ya shamba ni wewe ulikuwa nayo, usiseme nini. Idea ya shamba wewe mwenyewe ulitaka.
wakati nilitamka hivyo uliruka tu juu ukafurahi.
Na nikakwambia ni sawa. Nikajua nao nitakuwa alert owner.
Ukafurahi. Hata hiyo siku nilikumbuka vizuri ulianza kutoa nguo kwa sitting room.
Na niko. Mimi sasa nikutolee nguo.
Sasa wewe unajua
Sikia, huyu mzae nimeona kuna stress.
sana.
Bro, usilaumu mzae.
Nataka nikwambie.
Mzae ana shida, mtu tunalaumu ni huyu.
Unanilaumu nini?
Wewe
Ulikuja ku take sides, ulikuja kufanya watu waelewane ama ku take sides?
No, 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 sio hivyo. Unajua sasa hawa watu unajua wako innocent.
By the look of things you are taking sides.
Wataenda wapi? No.
Wataenda wapi? Do I care? Si baba yao aliuza land, si ajue kwenye atapeleka.
Sasa wewe ndio ulimuingiza box akauza.
Akitaka kuwarudisha kwa tumbo ya mama arudishe.
Si hata hiyo pesa angesave asaidia watu wengine.
Asave nini? Asave nini? Yeye kuniambia eti sijui nitakupeleka vacation.
Usijaribu kuongelea mamangu.
Kwani mimi niko na crime gani hapo?
Lazima uende vacation.
Sasa si mwenyewe alisema wewe upelekangi demu yako vacation.
Sasa Sasa niuze shamba, niuze shamba nipeleke demu vacation.
Unaniona hapa mimi nini? Na sasa si mwenyewe alisema, si mwenyewe alisema anauza shamba.
Venye wewe ulifanya. Eh? Sasa
Na nikaona na nikanunua shamba and here you are blaming me. Sijui Nilikosea namba ya Sweet Bay nikupea nini?
Nisaidie hiyo namba ya Sweet Bay huyo. Ndio nichunguze nijue hiyo story. Hiyo ya title deed.
You are here to take sides. Shamba uliuza na haitairudi kwako.
No, I'm not taking sides.
Hata nikikufa hiyo shamba Hakuna kubali aishe.
Mzae, mzae, mzae naenda, sikia. Sikia, mzae, wewe, wewe, mzee.
Uza watoto wako kwa wazungu venye unasema.
Wewe, mzee. Wewe, Mkambodia.
Hiyo shamba.
Kase. Wewe, Kase. Kase.
Wacha kudharau mzee.
Kase, nakuambia hivi, naenda hivi.
Unaniita Kase mtu nimekupea mabinti wangu wawili ukawafanyia venyewe unafanyia.
Hata sasa mzae, nimeona una heshima.
Hiyo kidole hiyo kidole
Nakatalia dole zangu.
Muongee pole pole.
Kase, Kase, nakuambia hivi. Natoka hapa na nikirudi mzee, hizo pesa zangu usiponipea, wacha venye unaongelea mambo yako.
Unafanya kazi?
Utaenda urudi na uende tena.
Eh, mimi nafanya kazi.
Kuna pesa unapata.
Unafanya kazi?
Eh.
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 Juu nimeona mzee ana heshima, acha pia heshima yangu ishi.
Aya, sawa. Unafanya kazi?
Mimi nafanya kazi kwa KRA.
Eh. Kwa KRA.
Eh.
Mtu anasiri ya KRA anadanganywa shamba.
KRA gani? Ako na sikia, ako na fantasy ya KRA. Alikuwa ni ile venye mtu unasemanga, mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi.
When I grow up.
When I grow up, so mzae is living a fantasy.
So hafanyi kazi huko?
Hakuna kazi gani? Si umuulize wife wake.
Unamjua aje? Unamjua aje?
Huyu ni yule mtu wa Sikia, huyu ni yule mzae, sikia, huyu ni yule mzae saa hizi ni wale wazae.
Tunauza shamba kwa mtu ako anafanya kazi kwa KRA.
Juu wewe ulinipata nikiwa na pesa ukanipora zote huko, unajua mahali nafanya kazi.
Wacha nikwambie, sikia, huyu mzae amekuwa anauza uza maji huko Ukambani.
Acha kuharibia KRA jina
Si unaelewa mambo ya Ukambani, maji maji iko hiyo. Sasa ameuzauza akasanya sanya kitu kidogo kidogo, akakuja Nairobi akapatana na watoto wazuri wazuri, sasa akawadanganya mambo na KRA. Sasa ana live bado na fantasy ya KRA. Ufanye KRA.
Kwa brain yake anafanya KRA.
Huyu tunafaa kumshika tupeleke polisi.
Nani?
Eh, wewe.
Ita polisi.
Wewe ni mtu unafaa kuongea.
Piga 991.
Wewe ni-
Piga 991. I'm waiting.
Yaani unaingia kwa familia na unaharibu kila kitu.
Piga. Piga. Piga Pigia polisi.
Anaharibu kila kitu, anafuata watoto.
Wanakuja kunipigia saa ngapi?
Huyu ni shetani.
Mimi hata ameniokoa. Mimi umeniokoa kwa heshima.
Pigia polisi, piga.
Sijui ningekuwa kwa situation
Si ati amekuokoa, anakutaka.
Huyu madam, mimi huyu madam.
Eh.
Huyu huyu mimi
Acha kuniangalia.
Wewe tulia wewe naye, wewe tulia.
Situlii.
Bibi yangu
Tulia.
Situlii.
bibi yangu akufa.
Nakurudisha shambani
Najua kanaua.
Mimi ndo nilimuua. Mimi ndo nilimuua.
Mimi nikakuoa kwa hizo heshima zote.
Na mimba zako hizo
Tulia.
Nikakuoa kwa hizo heshima zote.
Kwako na siendi.
Tulia bro.
Nikakuoa kwa hizo heshima zote.
Hebu nyamaza, una waste time.
Eh? Nikakuoa kwa hizo heshima zote tukakaa vizuri.
Heshima gani?
Heshima gani?
Alafu wewe unakuja hapa.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mtu alikuwa mwembamba kama sindano, saa hizi amenifyonza akakuwa mkubwa kama kupe.
Unaenda wapi?
Sasa wewe.
Unaona?
So aim yako kwa hii familia ilikuwa gani? Juu unaona umeharibu kila kitu.
Hakuna aim nilikuwa nayo, na the next time utaniambia niliharibu hii familia.
Ni shetani, ulikuwa unakuja kuharibu, wewe ni shetani.
Umesikia? The next time utaniambia niliharibu hii familia.
Uliharibu.
Utaniambia niliharibu.
Wacha
Haya, na wewe ulikuwa umeambiwa utapewa pesa juu ya hiyo story yote, si ndio?
Eh. Hakuna kitu amenipea.
Unaona?
Alikuwa anataka sari aolewe na mtu mwingine. Aenda na huko.
Mtu mwingine mwenye ako na pesa.
Utakula na ukufe.
Sikupei, ngo.
Utakula na ukufe.
Alikuwa alewa na mtu mwingine ako na pesa.
Imagine.
Eh.
I got the money na sikupei.
So ushapewa pesa na huyo mtu.
Kula, kula.
Wewe ujue hivi, mimi natafuta lawyer.
Utakula ukufe. Na hakuna mahali anaolewa.
Hiyo shamba yangu. Hiyo shamba yangu tutafanya valuation.
Tafuta lawyer, uza kidi usimamishe lawyer.
Eh.
Ah, mimi nataka anisaidiwe namba ya Sweet Bay, niongee na yeye.
Na wewe hakuna pesa nitakupea.
Juu Sweet Bay ako na makosa.
Mzee ndakufinya, ndakunyonga, ndakunyonga.
Sweet Bay wangu hana makosa.
Ako na makosa.
Hana makosa.
Baba pesa, utatafuta pesa.
Amka unyonge. Amka.
Ama nianze na yeye saa hizi.
Tulia, tulia.
Uanze, amka.
Tulia bro.
Ndakosea huyu mzee heshima.
Wewe kama wewe ni mwanaume amka. Utajua
Kwa heshima yangu tu.
Nonsense.
Wewe nikiwa na wewe nani amekosea mwingine?
Mzee, unajua kuna kitu yenye uoni.
Wewe umenikosea heshima.
Pesa
Pesa Pesa sitakulipa hiyo nimekuambia.
Nikosea heshima nini?
Achana na hicho
Uko sure?
Eh, uko sure.
So, mzae.
Watoto wangu wote.
Sasa
Rape man.
Uliwatuma, ulikuwa biashara, si ndio? Ukatuma watoto wako wakuja ni
Niliwatuma walituma na Jezebel, the queen of evil. Si ndio huyo?
So juu wewe ndio umeleta hii mambo yote. Na siwezi Siwezi achia hii kesi kwa njia.
Hakuna mambo nimeleta.
Utanisaidia namba ya Sweet Bay ndio nijue hiyo story. Au kama unamleta unauza shamba alafu hiyo title deed iko kwa jina yako.
Si wewe umeitwa juu wewe ni mtu wa nini wa media?
Ah ah. Si saidi na mtu mmoja but unajua hiyo ni makosa ulifanya.
By the look of thing, wewe usha tu amua kusaidi na wachawi.
No, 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 no.
Nyinyi muende tu hivyo.
Mchawi ni wewe, mchawi ni wewe.
Muende mka. Si amesema
Nisaidie, utanisaidia namba ya huyo Sweet Bay.
Namba ya Sweet Bay.
Eh, yule mwenye nilipata mnachiti na yeye.
Sahi. Eh, huyo tuna chat.
Sasa kama unampenda, mbona unampenda na huyu? Si basi ungesimamia huyu mmoja juu ako na do, achana na huyu.
Eti kama nampenda?
Si kama ako na do ungeendelea kukaa na yeye, uachana na huyu mwenye ni maskini.
Hii mchongo lazima ningekaa na yenyewe juu nilelewe watoto.
Sasa watoto mpaka uchukue mpaka shamba.
Watoto walikuwa washa get used. Shamba tu aliuza shamba. Mimi msiniambie maneno ya shamba juu aliuza.
Mbona iko title deed iko kwa jina yako?
Aliuza shamba.
Eh.
Na nikanunua shamba. Sasa shida iko wapi?
Ah, no.
Nowhere. Okay. Sasa
Nisaidie namba ya Sweet Bay.
Namba ya Sweet Bay nitakupea lakini sina hiyo simu sasa.
Lazima nifuatilie nijue hiyo story yote.
Ni sawa, I'm proud of him, nitakupea namba.
Aya, alafu wewe utaenda na babako ulale huko ama utakaa bado kwa beshte yako?
Taenda kwa best yangu.
Huyu labda hata ameolewa.
Haina shida, haina shida.
Ashaolewa huyu. Unajua hii familia ni crazy.
Hata nikiolewa shida.
Huyu labda ako na mzee. Akitoka hapa labda aende kwa uko na mzee labda aende kwa huyo mzee mwingine au huyo mzee mwingine au huyo mzee mwingine au huyo mwingine au huyo mwingine.
Shida yako.
Anajua.
Unajua hata wewe Sally alisema hakutaki.
Ulikuwa unataka aje?
Eh?
Unataka aje?
Eh.
Anataki.
Eh.
Hakuna mtu anaweza kutaka.
Uko sure? Anaweza sema tu hivyo tu.
Sasa nataka nini?
Tutamleta.
Unataka kwa nini wewe takataka?
But I don't give a shit.
Mtu amekunywa pombe hata
We all done with your crazy family.
Ah, okay. So mzae, kenye mimi nitafanya, nitafuatilia hiyo Sweet Bay nijue hiyo shamba na wewe usikuwe unachanganywa na wanawake hizo vitu unauza.
Ah, huyu Kongolala sasa atachanganywa na hana pesa ingine, atachanganywa na nini?
Unafilisika.
Mimi ndio najua mahali pesa.
Labda tu sasa utaenda uchanganywe na hao mama wa huko vijijini.
Sawa, lakini nataka ufuatilie vizuri. Nataka kujua huyu jamani.
Tukifuatilia vizuri tulitumia njia zote za sheria.
Sasa unataka ujue, unataka ujue huyo jamani.
Nakuonyesha vile nitamfanyia. Eh.
Kama umeshindwa kucontrol bibi, mwanaume mwenzako ndo unaweza.
Wewe ni bibi, wewe ni bibi.
Eh, sijui
Yaani unaingiza huyu box mpaka anauza mpaka shamba.
Si kumuingiza box.
Mnaenda vacation, mnaenda starehe.
Si kumuingiza box.
Eh.
Wacha akae na picha asemange alienda nini Diani Beach.
Eh.
Lakini siku yake ya kwanza alienda huko. Alipenya meno, hizo picha nilikuwa naziona. Mzae fanya vile alikuwa anafanya. Eh?
So mzae, ukitafuta bibi vitu mingi unafaa uangalie. Sawa? Eh, wacha tu kuingia tu hivi.
Wewe mzae.
Huyu
Hebu andika tena life is for the living venye ulikuwa una nini?
Mzae. Na mzae. Hebu fanya hizo picha ulikuwa unatuma ukismile, ukitoa hizo meno zote hujui ni pesa zako zilikuwa zinaenda.
Acha nikwambie wewe.
Eh, fanya hivi hii ulikuwa nafanya.
Acha nikwambie wewe.
Nilikuambia kitakuramba.
Usilaumu huyu, huyu ndio tunalaumu.
Sasa
Huyu ndio ako na makosa.
Usijaribu kunilaumu mimi.
akili, akili, akili.
Eh? Acha nitatafuta huyo Sweet Baby, utanipea namba yake.
Yeah,
Hiyo akili ndio imekuzalia mtoto umerape.
Hiyo shamba lazima mtarudisha, imagine.
Haturudishi.
Mtarudisha.
Haturudishi.
Hawa watoto wako innocent.
Endeni kwa nini?
Hawa watoto wako innocent.
Unaona mnafanana bongo lala wote.
Unaona? Haturudishi.
Mtarudisha hiyo shamba.
Hakuna kitu narudisha.
Ah, I don't care. The 100 G's, 100,000 is just a pocket change.
Na sina shida kulia hapa.
That's
Na mbona unaitisha?
Nataka pesa yangu.
Na mbona unaitisha? Na mbona unaitisha?
I spend a lot. I spend a lot.
Na siku ile nitakuwa na msichana wangu yeyote tu, tunajua wewe ukienda ukitafuta wasichana
Mimi hata siwezi mkubali huyu.
Sasa kwanza wewe usiniambie ambie mambo wewe kwanza ndakukosea.
Usinyoroshe babangu kidole wewe.
Ndakukosea.
Mjaribu.
Nasikia mzae ndakukosea.
Jaribu.
Usimame.
Wewe madam.
Oya bro, usipigane hapa.
Usijaribu kupointi babangu. Asijaribu kupointi babangu.
Nakuruga huyu madamu.
Usigusi babangu.
Huyu hana makosa. Unajua mtu ako na makosa ni Tesh.
Nakuruga.
Tesh ndiye ameleta mambo hapa.
Utapigwa. Wewe utapigwa. Tutakupiga. Tutakupiga.
Utapigwa na unaongoja uuliziwe na msichana wako.
Si wewe ni mwanaume,
Tutakupiga.
Ndawavuruga.
Kaa chini bro.
Wewe utapigwa, tutakupiga, tutakupiga. Utapigwa.
Ona mzae ananiambia atanipiga uzi ndaua.
Amka, amka.
Utapigwa, utapigwa, tutakupiga sisi. Tutakupiga.
Mnaniharibia hapa hivi.
Eh, so Tesh, umefurahia sasa mambo imesambaratika.
Sijafurahia.
Umefurahia?
Anasikia vizuri, anasikia vizuri.
Mnaniambia eti nitarudisha shamba na shinda.
Eh. Hiyo lazima mtarudisha. Tutafuta Sweet Bay turudishe.
Wewe, hata wewe naona wamekuwa.
Bado hiyo ako kwa nyumba yako mzae.
Na watu tena wewe buda.
Huyo.
Mimi najitoa na hawa watu.
Huyo alikuwa analala hapo nje, sijui ni nje ama anaendanga kwa sweet potato, lakini ile kitu iko huyu, hata kama huyu atakuwa kipofu, hawezi kula mali yangu hivyo na
Na si uniroge. Unaongoja nini?
Naona
Nikupee fare uniende nyuki, nikupee fare uniende nyuki, nikupee fare.
Na mambo ya machungu imetokea wapi?
Nikupee fare uniende nyuki.
Unaenda kujuza uletee babangu fare.
Nikupee fare uniletee nyuki.
Hataki.
Acha tutafute Sweet Bay. Sweet Bay atakuja.
Maana mimi sina pesa.
Hauna. Ona tu, just take a look.
Tunatafuta Sweet Bay akuje. Si umesema yeye ndio mtu wako?
Yeah.
Na hiyo title deed lazima mtarudisha.
Haturudishi.
Au endelee.